Bila shaka.
Ndani ya studio zetu kwenye KenyaLeo tuko naye Mheshimiwa Joseph Munyoro, mbunge wa Kigumo.
Kigumo.
Karibu sana. Hii ilikuwa nafasi ya wa Kigumo, former MP alikuwa?
Asante sana. Kulikuwa na madam alikuwa hapo mbele yake.
Okay.
Mbeleni. In fact tulikuwa tumeenda siasa naye ya 2017.
All right.
Tukapimana nguvu, akanishinda nikawa namba 2.
All right.
Kwa majaliwa saa ile tulifanya siasa 2022, naye Mungu akasema hii term anipatie ndio nichangamshe hiyo constituency.
All right.
Niweze kuwafanyia watu wa Kigumo kazi.
Na unafikiri umeichangamsha?
Nafikiria hata ukiwauliza wanaweza sema wameona mabadiliko.
All right.
Vile kama kitu kama basari tuseme.
Tutakuja hapo.
Tunapeana
Lakini pia lazima tuseme ilikuwa tuwe naye pia ndani ya studio mbunge wa Kimilili Didmus Barasa, lakini hajaweza kufika ama au atafika baadaye, manake tuko hapa mpaka mwendo wa saa 3 usiku.
Bila shaka.
Karibu sana Mheshimiwa Joseph Munyoro, and thank you for keeping time by the way.
Sisi ni wangwana, tukisema tunakuja tunakuja.
Nilikuwa nazungumza na Ekuru Aukot by the way, Dalmas, na Ekuru akanambia I want to keep time.
Yes. Aha.
Nikamwambia kuna siku tulienda mahali ama mimi nilienda.
Yes. Yes.
Kuna mwanasiasa alisema atakuja saa 3.
Yes.
Mkutano ulifanyika saa 9 jioni.
And it, ndo, ni kama ni ndo kawaida wa wengi wa wanasiasa isipokuwa huyu ambaye yupo.
Hapana, msiseme sio hivyo.
Labda yeye pia kwa ground mambo ni tofauti.
Wacha niwaambie kitu moja.
Kwa kawaida sijajua kwa nini.
Alright.
Ni vile kazi yetu hainanga mpango vile.
Yes.
Alright.
Aha.
Unaweza kuwa umeenda mahali uko na mkutano. Huo mkutano unajua watu wakianza kuongea saa ingine ile masaa ulikuwa umepanga inazidi. Kwa hivyo unaanza kuchelewesha schedule yako.
Okay.
So sitakangi kusema ati waheshimiwa wako na tabia. Mimi sasa nimeelewa yale mambo tunakuwa tunapitia. Unaweza kuwa umepanga mkutano kadhaa na mahali unaenda everywhere time haipelekani na vile umepanga. Kwa hivyo ndio unaonanga saa ingine hata tukikimbia na sio kupenda kwetu. Tuko na watu wengi sana tunatumikia.
Okay. Alright.
Tuko pia na kazi ingine tunafanya bunge, tuko na committee. Kazi mingi.
Bila kupoteza muda, labda tuzungumzie sasa wewe tangu kuchaguliwa kwa, unajua itakuwa ni makosa tukianzia kule juu, tukose kuanzia pale mashinani.
Yeah, ni vizuri sana tuanzie pale chini, tunaanzia ground.
Ni kitu gani ambacho unaweza ukaangalia nyuma kwa kipindi hiki ambacho umehudumu ubunge, almost 2 years kama sijakosea, around 2 years.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho ukiangalia unasema wow, niliazimia kufanya hivi na vile na vile na kweli nimefanya?
Yeah.
Wacha nikwambia, nilikuwa naongea mambo ya basari.
Na nilikuwa na refer to Jamlek Kamau, a good friend of mine actually.
Huyo alikuwa huko,
Alikuwa huko Kigumo akaangushwa. Anyway.
Akaangushwa bila kupinga.
Hapana, hakuangushwa, alikuwa anatafuta kiti cha governor.
Yeah.
Unfortunately hakufaulu.
Hakupata. Yeah.
Akatafuta tena za mwingine tena hakufaulu. Pia siasa inakuanga na saa ingine tunasemanga mambo ya ground ni vizuri sana kusikiza.
Okay.
Na nasema hivyo kwa sababu wacha tuongee yangu. Nilipokuwa natafuta kura na watu wa Kigumo wanaweza uliza, kulikuwa na shida sana ya bursaries. Hawakuwa wanapata. Sasa nilikuwa nawaahidi siku ile mimi mtanichagua, nitakuwa nachukua hiyo pesa na waita mahali, kila mtu anayetaka kujaza bursary anajaza, tunapatia mtoto yeyote anahitaji kupewa bursary. Na ndio tunafanyanga.
Alright.
Sasa wameona mabadiliko sababu walikuwa nasema tukipeana hivyo labda haitatosha, labda kuna watu watakosa, na tunapeananga bursary wazi mchana.
Okay. Alright.
Hakuna mtu anaenda kuuziwa form, hakuna mtu anaambiwa aenda upeleke wapi. Naitanga chiefs, naita kila mtu, wanakuja hapo, wananchi wanakuja, wanajaza form, wanapigiwa muhuri, inaletwa kwa ofisi yangu.
Okay.
Mtu akienda nyumbani anaendanga na namba yake, anajua mimi nitaenda kuangalia basari yangu kama imefika na hii namba. Na tumefanya hiyo kazi sasa, ni tumefanya mara mbili sababu ni miaka 2 imeisha, na wananchi wamefurahia sana.
Alright. Okay.
Tena kuna tubarabara twingi tumefungua.
Okay.
Ukienda mahali kama Kahumbu, hiyo ni
Are you sure Mheshimiwa Joseph ya kwamba hizi basari ziko kwa uwazi kabisa?
hiyo nataka hata ukitaka kuuliza uliza, piga simu, ambia watu wakupigie simu wakwambie, wananchi wanaongea.
Alright, tutaambia baadaye.
Unajua
Wanakusikiza, tutaambia baadaye, eh?
ground, wacha nikwambie, hakuna kitu mzuri kama kusikiza vile watu kwa ground wanasema.
Okay. Alright.
Na ni vizuri pia hata sisi viongozi tukifanya zile kazi tunafanya na yale majukumu tunatimiza. Pia unaangalia ule mtu na unafanyia kazi, angependa kufanyiwa hivyo ama labda yeye opinion yake inaweza kuwa nyingine.
Okay. Alright.
Na ndio unaona saa ile tumeingia hii mambo ya kama hii iko hii ya mlima. Pia.
Pia ni vizuri kama tusikize kwa wananchi.
Tutakuja hapo. Tutakuja hapo mheshimiwa, tutakuja hapo.
Unasikiza ground, sio?
Tutakuja hapo kwa kusikiza ground.
Na labda pale pale Zuli, tuwaambie wasikilizaji, kama wewe ni mkazi wa Kigumo na unasikiliza leo, wajua wakati mwingine unakuwa na baadhi ya hawa viongozi, isipokuwa huyu ambaye yupo studioni, wanakuja hapa wanatuambia, wanatuhadaa, wanatuambia kule mashinani nimeunda Washington DC, kila mahali ni kama London, ili hali wananchi wanasema ah, bwana mheshimiwa, hapa si unadanganya bwana. Hapa mheshimiwa. Kwa hivyo tunawaruhusu wapiga kura na wasikilizaji kutoka Kigumo bila shaka kupiga simu.
Wapige simu waseme. Waseme kama hatujafungua barabara ya Kirigo, ilikuwa Kahumbu, hakukuwa barabara hata kidogo.
Naam. Aha. Aha.
All right.
Kuna mahali inaitwa Gitito hakukuwa na stima. Tumeweka stima. Ukienda mahali inaitwa Rugongo Ruraya, in fact kuna mzee anakuanga hapo, iko Kenyana kule juu.
All right.
Tangu 1962 hajaiona stima. Tumewawekea stima.
All right.
Ukienda Kandered mahali tunaweka stima. Ukienda kule Davivi kule chini kule Gatombe utasikia pia watu wakisema. Yaani ile kazi iko ni kazi inaonekana.
Okay.
Zile kama saa hii zile schedules tuko nazo za kuweka stima. Tunaweka mahali inaitwa Githunguri, imekuwa na shida sana kule Muthithi. Tayari designer ameenda hapo, amepimwa, anajua nini inahitajika. Tunagoja sasa hiyo design iende kwa contractor na contractor tayari nafikiria ashapewa. So nikisema hivyo naongea mambo najua hata mkaaji wa huko akipiga simu atapiga simu ndio athibitishe.
Aha. Atathibitisha. Mheshimiwa Munyoro, tuzungumzie wajibu wako wa uwakilishi. Wananchi kwa miezi kadhaa iliyopita wamekuwa na ghadhabu sana kwamba baadhi ama watu ambao waliweza kuwachagua kwenda kuwawakilisha katika bunge la kitaifa, seneti na kwingineko kule, wamekuwa wakiwaangusha. Unapoangalia nyuma, kurejelea kwa mfano historia yako na majukumu yako ya uwakilishi, kwa mfano kuhusiana na mswada wa fedha ambao uliibua joto jingi kote nchini, are you proud of yourself?
Na I would say very, because kwanza mimi
You voted yes or no?
I voted yes.
Okay.
Na wacha niwaelezee.
All right. Tueleze.
Mimi ni mwanakamati wa Finance Committee, hiyo kamati ya fedha.
Okay.
Na ile kitu ilikuwa kwa hii bill, shida kubwa sana ilikuwa kuambia wananchi nini iko ndani ya hiyo bill.
All right.
Na saa ile ilianguka, mimi nilirudi huko chini. Nilikuwa na projects nafungua. Na nimefungua projects za mashule kutoka kule Ikege mpaka chini, nyingi sana. Nilikuwa nauliza wananchi ile mambo walikuwa wanaona ni mbaya. Sababu walikuwa wameambiwa tuna tax kuku, ng'ombe, shaba, rabbits zinaitwa aje kwa Kiswahili?
Sungura.
Sungura.
Sungura, naam.
Yaani walikuwa uongo ilikuwa imeenezwa ama umeenezwa mpaka watu wanafikiria hii kitu nakuja kuwamaliza. Na waelezea kulikuwa na vitu mbaya kwa hiyo bill.
Okay.
Na kama kamati tuliziondoa, saa hizi zile tulienda public participation.
Okay.
So tukasikiza watu na mkasema hii ilikuwa ya motor car vehicle tax, hii eco levy, hizo vitu zote tulikuwa tumeondoa. Kwa nini? Kwa hiyo bill kama watu wanapanda viazi kule Nyandarua, tulikuwa tumeweka kodi ya viazi zote zinatoka nje ya nchi, zinakuja hapa, ndio wale wakulima wanapata pesa yao.
Okay.
Tulikuwa tumeweka kodi kama hii ya mayai, sababu najua mayai yote inatoka nchi jirani zinakuja hapa na ni cheaper, sababu wao mahindi yao inatumikanga kutengeneza chakula cha kuku.
All right. Okay.
So tulikuwa tumeweka kodi ndio to protect hao watu. Sisi tulikuwa tunasema tukiangalia hiyo bill vile ilikuwa hata saa hii, and I think mlisikiza Badi akisema ati kuna vitu anataka kurudisha. Si mlisikiza? Sababu hiyo bill yenye mliambia sasa tutumie last year ni mbaya zaidi kushinda hii ya mwaka huu.
Okay.
Na huo msimamo nilikuwa nao sababu mimi naelewa kipengele kwa kipengele, hakuna kitu mimi hapo siwezi jibu.
All right.
So nilikuwa nawaelezea ile shida ilikuwa hatukuenda kwa ground kuambia watu wetu hii bill iko na nini.
Kwa hivyo Zuli, anachosema mheshimiwa ni kwamba ma-Gen Zs walikosea.
Ndivyo anavyosema ya kwamba Gen Zs
Mimi wacha niwaambie
Kwamba hawakuwa na haki ama
walikosea.
ukweli, ukweli.
Okay. Kwa sababu the bill was good according to you, Mheshimiwa Munyoro.
Hii nchi hapana. Hii nchi ni demokrasia and everyone has a right.
All right.
Mimi hii simu wale sizilipeanwa namba zetu, kila mtu alikuwa nayo sana, na nilikuwa nasema mimi ukinisalimia na kuuliza uniambie kile kipengele unataka nitoe.
Ulisalimiwa by the way, eh? Yeah.
99% kwa mia hawakuwa wanajua ni gani iko na shida, sababu most of the information ilikuwa inatoka kwa media na social media.
Kile ambacho kilikuwa Mheshimiwa Munyoro ni kwamba Wakenya walikuwa na hisia kwamba hii bill inaongezea gharama kwa Mkenya wa kawaida.
Na ndio nauliza sasa, hata wewe nikikuuliza ni kipengele gani, ni wapi ilikuwa inaongezea?
Okay. Okay.
Uniambie moja. Ndio nikuelezee ni
Mambo ya mafuta, mambo ya mafuta. Tuanzie mafuta.
Hiyo haikuwa kwa bill.
Kulikuwa na gumzo kuhusiana na eco levy na unalijua hilo.
Eco levy tulitoa.
Mlitoa.
Mlitoa katika
Baada ya kuita State House ama
Baada State House ilitoa bill yote.
No, mlitoa State House by the way, ulienda?
Nilikuwa.
Rais alisemaje?
Yeye alisema kulingana na vile ameona hiyo mambo ya maandamano, kama tunataka nchi isabaratike, tuache tupitishe bill. Kama hatutaki nchi isabaratike, cause ndio nakwambia kuna issues kubwa zaidi kushinda ile kitu ama ajenda uko nayo. So akaona itoe. But wacha nikwambie, kwa hiyo bill na tayari yenu tunaiongea na ilienda. Hizo vitu zote sisi tulikuwa tunataka.
Mbadi amesema atairudisha bunge tena.
Sio bill. Ni zile vipengee
Baadhi ya
Baadhi ya vipengee
zilikuwa zinakuja kusaidia. Kuna hata ukiangalia saa hii tulikuwa tunasema mambo ya imports. Tunajaribu kusaidia watu wajenge factories. Tunajaribu watu wafanye kazi hapa Kenya, waajiri watu wetu. So tulikuwa tunaona tukisaidia hivi watu watapata kazi. Lakini si ilienda na ikaenda kabisa.
Tulikuwa na Ekuru Aukot jana kwenye ama, jana ama ni leo, kwenye kipindi jana actually tulikuwa na Ekuru Aukot ambaye ni party leader wa Third Way Alliance na akasema members of parliament are stupid.
Tusonge mbele. I mean, hiyo ni opinion yake, mimi siwezi
Because you have failed Kenyans katika kazi ambayo mnafanya Ya oversight, for example.
In what way? Kazi gani? Where have we failed?
Hii finance bill kwanza mulipitisha against will ya Wakenya, mheshimiwa.
You know, that is, you know, let's
Mulipitisha baadhi ya mawaziri, baadhi ya mawaziri ambao muliwapitisha.
Tusirudi nyuma.
It is you as members of parliament ambao mulipitisha baadhi ya mawaziri kwenye hii broad based government, which was not supposed to be that way.
Na ningependa kukuuliza swali moja.
All right.
Kama waziri mgani kwa mfano?
Wewe unawajua wote.
No, hapana.
Mheshimiwa Munyoro, labda
Wacha niwaambie kitu moja.
Alright.
Siasa, kwanza tukiingia siasa, kuna tofauti ya kazi na siasa.
All right.
Unasikianga watu wakiteta wakisema sisi hii region hatujapata waziri. Hii region hatujapata waziri. Kwa nini? Sababu hii serikali ni ya kila mtu.
Ni Yeah. Si ya kila mtu, ilikuwa ni ya UDA na ODM as it is right now.
Na sasa Hapana, hapana. No.
Yeah, but that is the truth.
Mkenya ako ndani.
Dalmas, that is the truth. Kila Mkenya kutoka ODM.
Wajua kuna ideal na kuna ukweli.
Sasa ukweli ni gani?
Ukweli ni kwamba serikali ni ya UDA na ODM.
Na serikali ni ya wenye hisa.
Hapana.
Kuna statement nzuri tu ambayo iliweza kutolewa Serikali iliingia mamlakani.
Shareholders.
Anyway.
Let me say something.
All right, just say, Mwesh, it's your show.
Wacha niseme kitu moja
Just say anything you want to say. Yeah.
Ukiangalia mambo ya siasa uchanganya na serikali, unaweza changanyikiwa. Sababu ukiona saa hii cabinet imetolewa kila mahali. Pwani, Northeastern, Eastern, unaelewa? Na hiyo ni mambo ya cabinet. Na sisi kama wabunge, ile kitu tunaletewa ni wale wanakuja wanakuwa vetted. Mkiangalia hiyo report mnasema mtu ako anaweza pita ama hawezi pita. Inalingana na vile tumeona. So hiyo Ekuru Aukot kusema hivyo, by the way, ni sawa na sisi, hata kutukanwa ni kawaida. Sisi hiyo ndio kazi Kushida ukitukanwa, sababu huwezi furahisha kila mtu.
Yeah, mshazoea actually. Yeah. Yeah, very true.
Na hata wewe ujue sio kila mtu unafurahisha. Kuna mtu anakusikiza anasema "Ah, hapana."
Very true. Hauzi ice cream.
Mheshimiwa Munyoro, Alhamisi iliyopita tulikuwa na mbunge hapa wa Marakwet Magharibi, rafiki yetu hapa, na aliweza kukubali, aliweza kusadiki kwamba wakati mwingine unapochaguliwa unajipata katika njia panda kati ya chama cha kisiasa kilichoweza kukuchagua, na hata kule bungeni kuna masuala ya msimamo wa chama cha kisiasa.
Of course.
Kisha kuna wananchi waliokupigia kura. Na mfano mzuri ameweza kutaja Zuli pale awali kuhusiana na finance bill, mikutano katika Ikulu na kadhalika, na wabunge kutakiwa kuweza kuchukua msimamo fulani, labda wabunge wa ODM kufuata msimamo wa chama cha ODM, wabunge wa UDA na kadhalika. Nataka nikuulize swali ambalo tulimuuliza mbunge yuyo huyo na likamkanganya kweli kweli.
Niulize.
Kati ya wananchi na chama cha kisiasa ambacho kiliweza kukutuma kule bungeni, who comes first?
Of course ni wananchi. Wacha nikwambie. Na tuanze na Marekani.
Kuna Democrats
na Republicans.
Yule rais ako kwa kiti saa hii ni Democrat. So mambo yake akipanga, wale watu wanaendanga kumsukumia mambo yake, 'cause hiyo ni serikali yake, ni Democrats. Ukiangalia kila mjadala, watu wa Republican wanapinga. Ukikuja sasa tuseme awamu hii itakuwa ya Republican, utaona tena watapanga mambo yao. Democrats, kila kitu kinafanywa na Republican ni kibaya. Kila kitu kinafanywa na Republicans tena ni kibaya. So hata huku ndio unaonanga saa ile tunaingia chama.
Unajua nacheka kwa nini? Mfano ambao umetoa unaonesha jibu ambalo hujachagua. Umesema ni wananchi, lakini umetoa mfano wa kuonesha party alignments.
No, nasema miswada ya bunge. Miswada ya bunge. Sababu serikali inafanya kazi na miswada, policies. Now, when it comes to vitu zinaguza wananchi, saa yote sisi tunaangalia wananchi. I'll give you an example. Siku ile tuliletewa fertilizer ilikuwa na shida. Tulikuwa tumeambiwa sisi kama chama tusimame na CS. Lakini mimi na Sababu hiyo ni, that's a party position.
Muliambiwa kabisa?
This is our CS, ni wetu.
All right.
You see, mimi nikasema siwezi sababu mimi niko na watu wa majani chai. Niko na wakulima wa kahawa.
Very true.
Mama yangu analima majani chai. Akiuziwa fertilizer iko na mawe. Na mimi hapa nisimame niseme anafanyiwa vizuri, kweli nitakuwa nasaidia? Ndio unaona hata saa hii tunasema kulingana na vile unaona na watu wako. Sasa we ukisema hiyo inakuanga decision yako. Kuna siku mtakosana na chama, but pia chama watu wanaelewa ni siasa ya chama. But saa hii, saa ile unaangalia mambo ya wananchi wako. Hiyo ndio inakuanga kitu ya kwanza. Na kuna miswada na muangalie ambayo inaletwa hata na serikali, sisi tunakataa. Ama inaletwa na watu wale wengine wa opposition tunakubali sababu itasaidia Wananchi.
wananchi.
Kuna mswada wowote ambao umelazimika kukataa? Na ni mswada ambao umeletwa na serikali kwa mfano?
Mimi nilikataa. Nilikataa.
Mswada.
Mswada hakuna.
Hakuna mswada wowote wa serikali ambao umewahi upinga.
Hakuna mswada tumepitisha saa hii ambayo umekuwa unaudhi watu, ila tu ile finance bill. Na tunapitishaga bills kila siku.
Yeah, very true.
Kila siku.
Very true.
Sababu hata saa hii ukienda bunge vile schedule saa hii iko. Yaani imejaa every day. Ni vile tu hiyo miswada haifikangi kweli. But hiyo ndio kazi ile tuna.
Baadhi ya wabunge wanaogopa sana adhabu ya chama. Sijui kama ni kitu ambacho umekumbana nacho katika muda huu wa miaka miwili.
Unajua adhabu ya chama hata unaweza nyang'anywa kiti. Mnaelewanga hivyo?
Yes.
Sasa ndio inakuanga ukiwa na chama fulani unapewa tikiti ya chama fulani. Hata IEBC wanaelewa wewe ni wa kama mimi ni wa UDA.
chama fulani. Very true.
So mkikosana na chama, chama inaweza toa hiyo support ya chama, uambie sasa we jitenge. Na ndio unaonanga watu wanakaa sababu wanataka kukaa kwa chama, sababu pia mkienda na chama mambo yenu inakuanga rahisi kule bungeni.
Kando na maswala ya chama na kila kitu ambacho kinaendelea hivi sasa katika taifa la Kenya, personally nafikiri uko ground, umesema uko ground Mwesh. If I quote you very well, hii ground inasema I think Kenya Kwanza government wameshindwa na serikali.
Sijasikia wakisema tumeshindwa na serikali.
All right.
Lakini hisia ni
Labda tuko ground, labda tuko ground tofauti. Sijui ground yako inasemaje, Sakali?
Wewe ukisema hivyo
Hata ground kabla mheshimiwa uje, hata ground zaidi ni msikilizaji. Nakumbuka Alhamisi iliyopita tulicheza sauti za wasikilizaji hapa kabisa, wakisema kwamba hawajaridhika na ilikuwa ni miaka 2 ilikuwa ndio inatimia last week. Wakawa wanasema kwamba hawajaridhika na utendakazi wa serikali, japo wachache walikuwa wanataja kwa mfano mawili matatu, lakini wengi sasa ndo tunashindwa labda huko katika ground ya wale wachache.
Hapana, hapana, hapana.
Wacha tutafungulia simu pia, nambari ya simu ni 0719 012 700, 0719 012 700.
You know, let me tell you.
Tuko naye mbunge wa Kigumo Mheshimiwa Munyoro ndani ya studio. Yes, Mwesh, jibu swali.
Mimi wacha nikwambie. Hii serikali ya William Ruto iliingia na kura ngapi juu ya wale Exactly.
Just 200,000.
So hii nchi inakuanga 50-50. Na nimekwambia tuko watu karibu 50% wengine pande hii na 50% pande hii. So when you seek an opinion, mimi kama sikupei Sipendi hiyo serikali, sioni kitu kizuri cha hiyo serikali, siwezi support hiyo serikali. Lakini ukienda kwa mkulima, for example, alikuwa ananunua fertilizer 7,500, saa hii ananunua 2,500. Huyu anaweza kuambia mimi kuna kitu nimeona na hii serikali. Tunaelewa? So hizo vitu dogo dogo ndizo hatutaji. Hatutaji zile vitu tumeweza kufanya. Mimi ukienda kwa wamama wangu wa Muthithi, wale walikuwa kwa soko, tumejenga soko mpya karibu ishe. Hao pia wanaona kuna kakitu kametoka kwa hii serikali kamekuja kwetu. Ndio nasema ukiuliza swali pia ni vizuri tujue mambo ya serikali, mambo ya governor, mambo ya mjumbe ni gani na ni ipi. Sababu ukisema hii serikali yote hakuna kazi inafanya na kuna governor alichaguliwa na UDA na anafanya kazi kama kule kuitwa Murang'a, unaona pia sio vizuri.
Tunakosea.
Ukienda kwa wananchi pia uwaulize wajumbe, watakwambia mjumbe fulani ametufanyia kazi na ni wa hiyo serikali. So ni vizuri tutenganishe haya maneno. Na pia tunaposema maendeleo tunakuwa tunasema ni hii tunataka na hii hiyo haijafanyika.
Okay. Wanasema this is a corrupt government. Your good friend ambaye hajakuja studioni, Mheshimiwa Didmus Barasa, bought a chopper. Mwesh, how much is your salary for you to buy a chopper?
Mimi okay, siwezi ongea mambo ya mtu ayuko hapa na hata sijui, mi hata sijui background yake.
Alisema mwenyewe alinunua chopper. Kwani mnalipwa pesa ngapi, mheshimiwa?
Acha nikwambie. Oh, you know also mimi siwezi nunua chopper sababu mimi ni hustler. Kuna watu kwa hiyo bunge wamefanya biashara. Kuna watu wako na makampuni makubwa sana wako kwa hiyo bunge. Kwa hivyo ukianza kuongea mambo ya mtu anapeleka mtu anaishi, hiyo inakuanga personal. Hiyo ni yako, mimi sijui sababu mimi vile najua mi naishi maisha yangu ile naweza. Kwa hivyo siwezi sema ati alifanya
Mheshimiwa, jua swali la Zuli linahusiana na tuliwaona vijana wa Gen Z na vijana wengine wakiandamana nchini, na mojawapo wa malalamiko yao makubwa kabisa lilikuwa ni swala la watu wanatuonesha onesha kiburi tu na madharau.
Opulence.
Sijui, opulence is the word. Wengine na mishipi sijui ya sijui nageuka sijui rangi gani, wengine sijui na sijui saa sijui ya mamilioni mangapi. Do you think they were justified? Ama unadhani kwamba hawakuwa na sababu tosha za
They were very justified.
At least tunaweza kusema, mheshimiwa, you're not opulent at least, eh?
I can't afford.
Na naona we ni huko tu.
Saa yako ni Inua kidogo, inua kidogo.
Iko na miaka 4 hii. Sasa hii hata ukienda hapa ianguke hii haiwezi. Nilienda kuuliza kama naweza badilisha nipatiwe ingine pia nikaambiwa.
Ulinunua pesa ngapi?
Hii niliambiwa ni ya elfu sijui 12, nikasema sasa.
12,000, natumai sio enzi za miaka ya 90. 12 miaka ile.
Sasa mimi nilikuwa kazini bwana.
4 years ago.
Okay.
Okay.
And also mimi hata ukinunua na ukiangalia hata ufanye nini, sio vizuri tena kwenda kuonyesha watu vile, sababu hata unajua kuna watu hapa hawana chakula, kuna watu watoto wao wako shuleni, so it's not right. But hiyo me I have never blamed Gen Z. Na hata saa ile walikuwa wanaandamana because I'm a defender of rights za wananchi. Wako na haki ya kuandamana, wako na haki ya kusema hii hatutaki. Yeah. So hiyo ni haki yao, na sio Gen Z peke yake, hata sisi na wale wengine wananchi wako na haki. Na ni vizuri watu wakisikia wamefinywa mahali wanasema.
Alright, tunarudi, tuko na mambo ya Murima, lazima tuzungumzie. Kimani Ichung'wah alisema there is a viper, there is a snake in this government. Are you that snake, Mheshimiwa Munyoro?
Lazima tutacheza hiyo sauti. Lazima tucheze hiyo sauti.
Hiyo itakuwa ni baadaye baadaye.
Muite hapa mumuulize hiyo swali.
Alikuwa hapa juzi kwenye Spice FM actually, our sister station, na akasema ya kwamba he is justified in whatever he said, ya kwamba Deputy President Rigathi Gachagua should stop whatever he's doing. Tutazungumzia hiyo.
Anafanya nini?
Tutazungumzia hiyo baadaye.
Nasikia juzi kulikuwa na mikutano, jana kulikuwa na mikutano ya MCAs. Pia na wao kuna watu wanasema tunataka Kindiki, tunataka nani. Na mimi nauliza swali moja. Hiyo mambo yote inaonekana tu kule kwa mlima. Kwa nini? Haujawahi sikia saa ile watu wamesema wamekutana watu wa Western wapange mambo yao, mtu anapiga kelele. Watu wa Nyanza wakishikana waseme tunataka mkutano ndio tujipange, hakuna mtu anapiga kelele. Lakini mambo ya mlima ndio iko na kelele. Kwa nini?
Tuko na deputy president.
Alright.
Na aliingia hapo na tikiti iliyochagua rais na naibu yake.
Kabla hata uendelee, mimi nataka utangaze msimamo. Nani ndio kiongozi wa eneo la Mlima Kenya? Kwa sababu najua saizi kuna timu Kindiki, kuna timu Gachagua na kuna timu neutral.
Sasa ndio nakuja hapo, ndio nasema.
Na kuna timu neutral. So uko wapi?
Hakuna team neutral, usidanganywe na mtu.
Kwa hivyo uko upande gani?
Pande yetu ni pande ya Rigathi Gachagua sababu yeye ndio naibu wa rais.
Na hizo ndio siasa tunasema.
Sasa nikuulize.
Hizo ndio siasa tunasema kwa sababu mwananchi hataki uende upande huu ama upande huu.
Sasa umeniuliza swali najibu.
Mwache ajibu, Dalmas, mwache ajibu. Amesema umemuuliza swali, wacha ajibu.
Umeniuliza swali. Najibu. Na nataka kuambia sababu tiketi iliyochagua rais ilichagua rais na naibu wake.
Alright.
Serikali ambayo hata itakuja na zenye zimekuwa na rais na naibu wake, sababu ya katiba. Katiba yetu ni clear. Sasa tukianza tunaingiza siasa, saa zile tunaanza kusema we need someone yule atakuwa anapeleka mambo yetu kwa rais, we need someone yule atakuwa anapeleka wapi. Sasa hiyo si ni siasa? Tumeingiza kwa kazi na hii ni kazi defined na katiba. Tuko na deputy president. We nikuulize, hata hapa we ukiwa kwa hii studio, uko na mkubwa wako na yeye ako na mkubwa wake, na kuna vile kila kazi inafanyika. Ukienda kwa kanisa kuko na pastor, kuko na bishop, kuko na sasa tuseme watu wa kanisa waanze kusema si saa ile tunataka kufikia bishop, hatuendi kwa father wetu, tunapitia kwa wazee. Hiyo kweli inaweza kuwa ikifanya kazi? Si unaona hapo ni kumaliza, mnamaliza hata kanisa.
Wajua Zuli,
Hiyo ya deputy president, na hiyo nataka tuelewane vizuri.
Lazima tuelewane, tujue.
Yeye ndiye kiongozi ambaye ako kule juu kabisa kutoka kwetu.
Viongozi kutoka maeneo ya Embu na Meru walisema kuanzia leo tunamtambua Profesa Kithure Kindiki as our spokesperson in matters government.
Na mimi nauliza swali rahisi. Ni mambo gani wamepatia naibu wa rais afikishie president akashindwa? Ni maendeleo gani walikuwa wameambia naibu wa rais apeleke kwa rais, yeye akasema hii siwezi, ama hii ni ya Mount Kenya East, ama hii ni ya, wacha nikwambie, ile kitu inafanyika sio mlima, ni kura. Na zinataka kugawanywa, ndio tukienda uchaguzi zile kura zinakuanga kwa kikapu moja, ziwe vikapu tudogo tudogo namna hii.
Kura iko na nini?
Na hiyo wananchi wanaelewa. Na wao wanajua, na nikwambie, hao watu unasikia wakisema Kindiki, unasikia hao wananchi vile wanasema, hawataki kusikia hiyo mambo ya siasa.
Kuna issue.
Wao wanataka wafanyiwe kazi, ndio tukifika 27 wachaguane tena.
Mheshimiwa Munyoro, labda nikurudishe nyuma kidogo na I'm being a little bit hard on you, kama sio Zuli kukuokoa.
No, rudisha. Mimi asiniokoe, wewe niulize
Na sababu inatokana na hili.
Yeah, muulize tu.
Wakosoaji wengi wa naibu rais ambaye umesema ndiye kiongozi wa eneo la Mlima Kenya wamekuwa wakisema kwamba ameshindwa kuishi juu ya kiongozi wa eneo na kuwa naibu rais wa taifa zima la Kenya. Na nitakupeleka Homa Bay. Wakati Rais William Ruto aliweza kutembea kule Homa Bay, Junet Mohamed ambaye sasa ni kiongozi walio wachache katika bunge la kitaifa aliweza kutaja kwamba naibu rais, hata hapa pia tuko na milima, tutaunganisha hii milima kwa sababu unapenda mambo ya mlima sana, ndio ukijisikia kwenda kwa mlima pia unakuja huko. Basically inamaanisha kwamba kuna watu ambao wanahisi kwamba naibu rais amekosa kuishi katika kiwango cha naibu rais na amejipata anaishi katika anacheza katika ligi ya kiongozi wa eneo, Mudavadi ni wa magharibi kwa mfano, ama Wetangula, whichever, sasa naibu rais anakuwa ni wa, ili hali watu wanatarajia aweze kupanda juu kidogo na kuwa katika league sawia ama karibu na ya Rais William Ruto. Don't you think that is where the problem is?
I don't think that's where the problem is. Na nakwambia hivyo sababu wale wanamkosoa hivyo, wanamkosoa sababu hawataki yeye awe amesimamia mlima. Na tukubaliane, siasa vile inafanyangwa Kenya, siasa watu wanashikana, wanasema sisi tunatafuta kura, tunatafuta kiti cha urais, naweza pata kura wapi? Unaelewa? Sasa ukipanga siasa yako vizuri, uone utaweza pata kura Mount Kenya, utakuja Mount Kenya utafute kura, au watu wakikubali watakuchagua. Vile tulifanya hii serikali yetu. Leo naibu rais alikuwa Lamu, mazishi ya deputy governor. Alikuwa Nyanza, umeniambia. Nimemuona Rift Valley. Lakini wale watu wanataka kukosoa, lazima wakosoe. Sababu ile kitu inawauma ni kuwa naibu wa rais yeye amekaa tu.
Anafanya ile kazi anastahili kufanya na watu wa kwetu wanamsikiza. Na kumsikiza si vibaya, sababu tukimchagua.
Kuna tofauti kati ya, wacha tusi beat around the bush, Mheshimiwa Joseph Munyoro ambaye ni mbunge wa Kigumo, tuko naye ndani ya studio zetu hapa, na kama alivyosema, ask me anything, nitawajibu. Kuna tofauti kati ya rais na naibu wake?
Yes.
Kuna tofauti?
Naibu rais kazi yake ni kusaidia rais.
No, as in, are there differences?
Oh, unauliza, oh, difference. Unajua ukisema tofauti sasa.
Oh.
Wamegongana.
Mimi si Mswahili kama nyinyi.
Wamegongana.
Sasa wale watu wanasema kuna differences. Sijawahi sikia naibu rais amesimama mahali akasema hatusikizani na rais. Na nyinyi mniambie kama mmesikiza mahali rais amesimama akasema naibu wangu wa rais hatusikizani.
Tumeona, tumeona umetuuliza swali.
Sawa. Wacha nimalize, wacha nimalize, wacha nimalize tafadhali.
Umetuuliza swali.
Sasa wale watu wanapanga haya maneno, wale watu wanatukana naibu rais, si rais, ni wajumbe. Sasa nimeona pia kuna MCAs wameanza kufanya ati yeye si deputy president. Kwa hivyo au ni watu wanafanya siasa. Na hiyo siasa nilikwambia tulipokuwa off air, siasa inakuwa ni mpango. Kwa hivyo nikuuliza, sasa huyu anatukana naibu rais ama huyu anasema yeye anataka kupitia kwa Kindiki, ametoa wapi hiyo fikra? Ilitoka wapi? Tunawezaje sema wabunge leo tumekutana, wabunge 48, tukasema tunataka kuenda kwa Kindiki? Kesho yake MCAs Murang'a County yote, Kirinyaga, nini, wakutane. Hiyo mikutano nani ana facilitate? Inatoka wapi? Sasa unaona ni siasa imepangwa.
Kuna sauti hapa, mheshimiwa, ningependa usikize, that there's a snake in this government, there's a viper.
Hiyo pia mimi nilisema
Shake off the snake, prosperous nation. Don't be afraid. Shake off the snake. That viper on your hand, Your Excellency, the viper, the snake in your government, please shake it off. Shake it off, Your Excellency. Shake it off, not for your own sake so that it doesn't bite you. Shake off the snake on your hand so that your hand may do what the Lord purposed that hand to do, to deliver our country safely to the shore.
Why would you, if you hold high office, be so petty and vindictive with leaders because they are not kneeling before you and hailing you as a king and the greatest of all? Why would you, for instance, be belittling your own member of parliament and telling the whole world how much dowry you paid at his wedding? He has never been anywhere to defend any government policy, articulate what government was doing, inform Kenyans. The only time my good friend has been on TV or radio is vernacular radio stations and vernacular TV, not articulating what you are doing as government, but whining and crying about this or that. That's personal.
Wacha kila mtu aunganishe kwao, then we all join together for one cohesive country.
Tafuta sera ya kuuza kwa wananchi, wacha ukabila. Hakuna mtu atabadilika hapa.
Let us focus ourselves on delivering the commitments we made to the people of Kenya, not on how to win the next election. Na hata hiyo ukiweka mawazo yako yote 2027, na Mungu akiamua mambo ingine utadu, si utakwama hapa katikati.
Mheshimiwa, we need your comment kuhusiana na ulioweza kusikia. Umemsikia Kimani Ichung'wah, umemsikia naibu rais mwenyewe akisema kwamba watu waunganike katika makundi yao, alafu ndio tuweke sasa pamoja tutengeneze nchi. Na rais ameweza kuzungumza bila kutaja mtu, lakini wachambuzi wa masuala ya siasa na sisi wanahabari tunajua anazungumzia nani. Hata wewe unajua, labda uamue tu kukataa. Tunajua ni kitu gani anajaribu kuzungumzia. What is your comment?
Hiyo ya kwanza ya nyoka, I think it was in bad taste. Sijui kwa Kiswahili unasema namna gani.
Ilikuwa Kwa nia mbaya.
Kwa nia mbaya.
Yeah, sababu hata kama ni siasa, hatustahili kuwa tunatukanana.
Ah, sikutukana. Kama kuna nyoka, kuna nyoka tu.
Pili, sasa Nyoka sasa atakuwa wapi?
Na nyoka usipomtoa atakuuma.
Pili, Wale watu wamekuwa wakisema haya maneno. Sio mara ya kwanza wamekuwa wakipiga naibu rais. Ni kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Ni kweli. Sasa tujiulize, hii mambo ya kupiga naibu rais imetoka wapi? Sababu sisi ukisikia wale watu kama sisi wabunge tunasemanga tulichagua President Ruto na naibu wake, hatujawahi sema ama ukasikia mtu ametukana mwingine. Sisi tunakosoa wale wabunge wanatukana naibu rais. Na tunasema kuna heshima, kitu ya kwanza, kuna pia vyeo, ile amekalia ni kubwa zaidi kushinda yenye umekalia. Kwa hivyo lazima umpatie hiyo heshima. Hata usipompenda, mheshimu. Sababu hiyo ni kitu alichukua Biblia na akaingia kwa hiyo ofisi. Heshimu pia hiyo ofisi. Na pia wale watu waliwachagua. Sababu mwishowe wale watu wapiga kura ndilo waliweka hao mzee au wazee hapo. Na ndio nataka kusema hivi. Mimi nikiangalia haya maneno vizuri, na nimekwambia ni siasa. Tunajua ni siasa. Na siasa imepangwa. Na si vizuri naibu wa rais kuwa anatukanwa na wabunge, naibu rais anatukanwa na MCAs na wamekaa tu. Hata mimi nikisikia ile kitu inanishangaza. Hivyo aliposema hivyo, president hakumkosoa, na ningefikiria angemkosoa mwambie hapa umesema vibaya, ama hii mambo si ya kanisani, kuna vile tunapeleka.
Lakini mheshimiwa, nikuulize swali na ameligusia hilo vile vile Kimani Ichung'wah. Unapoketi mahali unaketi wewe mheshimiwa, unadhani naibu rais Rigathi Gachagua ameweza kutekeleza wajibu wake ifaavyo kama naibu rais? Na nitafuatisha swali la pili kwa hilo, maybe we could borrow a leaf kwa Rais William Ruto alipokuwa naibu rais. Hatukumuona aking'ang'ana sijui kupata sijui nia Watuge na ama sijui Mount sijui wapi huko sijui kutafuta sijui Rift Valley sijui bonde la Ufa. I mean, support ambayo iliweza kupata iliweza kuja yenyewe, lakini naibu rais anaonekana kwamba ana mapenzi fulani kwa Mrima kiasi cha kupenda lugha yake ya kwanza na kupenda vernacular radio stations alivyosema Kimani Ichung'wah. Unadhani naibu rais kwa kiasi fulani, and try and be objective, unajua ni Yes.
Na mimi by the way nataka kuwa objective. Na nataka, unajua ukiuliza swali lazima useme ni kazi gani naibu wa rais hajafanya alikuwa anastahili kufanya. Unaelewa?
Kuna kazi alipewa na rais specifically, ikiwemo mambo ya kahawa,
Yes.
Yes.
ikiwemo mambo ya pombe haramu.
Pombe haramu, pombe haramu. Naam.
Yeah.
Unajua, na wacha niwaambie, kama hii ya kahawa, kuna bili iko bunge.
Yes. Okay. Okay.
Hiyo bili ililetwa na ilikuwa in fact ni majority leader alikuwa anastahili kuleta hiyo, ililetwa juzi. So hiyo mambo, kuna mambo hawezi fanya sababu ni sheria. Na sheria lazima zipitie bunge. Wacha nikwambie pia, hii mambo ya kusema ati connection ya wananchi inaweza pitia mahali kwingine ama development yote inapitianga bunge, sababu sisi ndio tunapitisha budget, ndio tunafanya hiyo kazi.
Yeah, very true. Very true. Very true.
Mambo ya naibu rais kuambiwa hajafanya kazi, ni vizuri tuelezane na uelezee, useme alikuwa anastahili kufanya hivi, hakufanya. Wacha nikupe mfano.
Okay.
Last ile serikali ingine iliyokuwa, kuna wakati rais alitoka kwa ndege, mtu wa kwanza kumsalimia alikuwa nani? Matiang'i, Interior.
Okay. Yeah, very true.
Tumeona hivyo sasa. Sababu saa ile president alitoka Germany, tuliona Kindiki alikuwa anamsalimia na sisi tukashangaa.
Kwani alikuwa hajui, naibu rais alikuwa hajui rais anarudi?
Sisi hatujui sababu hatujaonana naye atuelezee.
Okay.
Pia tumeona saa ile
Do you speak to the president, mheshimiwa?
tunaongea.
You speak to the president?
Yes.
Unamwambiaga nini?
Namwambia zile vitu nataka anisaidie kusaidia watu wangu wa Kigumo.
Na anasemaje?
Ana in fact one of the biggest strengths ya President William Ruto. Na unaonanga sisi tunamheshimu sana.
Okay.
Ukimwandikia hata text, lazima atarespond.
Okay.
Lazima atakwambia nilipigia. Ama umpigie simu akukose, mkionana atakukumbuka na akwambia ile shida ilikuwa gani. Na ndivyo viongozi wanastahili kuwa.
Yeah.
Sababu sisi saa ile naenda kwake, siendi kwake kwa mahitaji yangu, naenda kwake kwa mahitaji najua anaweza nisaidia wananchi wangu wa Kigumo.
Okay. All right.
Sasa ndio nasema hiyo mambo ya heshima lazima tuheshimu deputy president, naibu rais.
Naibu rais, yeah. Okay.
Hiyo anastahili hiyo heshima. Hiyo ingine nimesikia na hiyo nakuja.
The president amemwambia kabisa, anamwambia wacha kuwa tribal.
Wale watu wanasema hawezi fikisha 2027.
Wacha kuwa tribal, Mheshimiwa Munyoro.
Mimi sisemi.
Amesema wacha kuwa tribal, si kila mahali utaenda tu sisi watu wa Mlima. Unajuaje mtakuwa watu wa Mlima? Mungu akipanga yake mutadu.
Hapana. Hapana.
Hivyo ndo rais alisema.
Wacha tukubaliane.
Okay.
Siasa lazima ipangwe.
All right.
Na mtu akipanga pande yake ya mlima, wacha apange.
Lakini ni naibu rais huyu.
Mwingine, hapana, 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 wewe.
Huyu ni naibu rais. Presidency. Huyu ni naibu rais, hatuzungumzii mwanasiasa yote yule.
Kila mtu saa ile wacha nikuulize.
All right.
Saa ile uchaguzi inakuja, watu wanachukuliwa namna gani?
Yeah.
Ni kura zipi zilileta hii serikali? Zilitoka eneo la mlima na eneo la Rift Valley kwa jumla.
Okay.
Lakini kuna kura nyingi zilitoka pande zote za Kenya. Na kwa hivyo kama unataka kuchunga kura, lazima uchunge kura ile ya kwanza ilikuchagua, ukiendelea kutafuta zingine. Hiyo ni siasa.
Okay.
Na nilikwambia tuna siasa na tuna kazi.
Yeah.
Kazi ikifika ndio unaona tunapanga CS kutoka Pwani, CS kutoka wapi, hata mahali hakupata kura, mnachagua sababu wananchi wako na haki ya kuwa na representation.
Okay. Yeah. Are you actually, asante kwa kuileta hiyo mheshimiwa. Na kile ambacho kilichopo ni kana kwamba naibu rais Rigathi Gachagua is feeling uncomfortable with the new marriage between Dr.
No, no, no,
William Ruto and Raila Odinga.
Hii vita haijaanza juzi. Hii watu wamekuwa wakisema wanakuja kuleta impeachment motions, wanataka kumtoa.
Okay.
Si hao watu, si umesikia watu wakisema watamuimpeach? Na mimi nasema kwanza waende kwa Wanjiku waulize Wanjiku, unataka tu impeach naibu rais ama unataka tufanye kazi? Sababu hawezi kuwa comfortable kama kila siku wewe ukiamka uambie wewe kesho nitakufuta kazi.
Okay.
Wewe kesho utafutwa kazi. Hii kazi unaweza fanya?
Itakuwa changamoto.
Itakuwa ngumu. Na ndio nasema wale wanataka kuleta hiyo impeachment motion. Na ndio nilikuwa nataka tuwe na mtu hapa anataka kuileta tu ndio tuongee. Wailete mapema, tuisukume, ndio tuone nani atashinda hii kitu. Sababu wananchi wako
Hamna numbers, lakini Mheshimiwa Munyoro, you don't have the numbers.
wako na Nani anakuambia wako na numbers?
Okay.
Nani alisema wako nazo? Kama wangekuwa nayo hiyo kitu ingekuwa imeletwa tayari. Hakuna signature hata moja wameleta wakaanza kucollect waseme hii ni impeachment.
Are you daring them?
Na tuwauliza.
Are you daring them?
Yes, walete. Ndio kama mnataka kuimpeach Gachagua, tumuimpeach.
Okay.
Na ukuje usimame wewe na uende uambie watu wako nilimpeach naibu rais kwa jambo hili na lile na lile. Ndio na yeye Wanjiku, sababu yeye alikuchagua pale ukamsimamie, akwambie kama ulifanya vizuri ama ulifanya makosa. Sababu ukisikiza, na nataka hizo clips mmecheza hapa, umesikia watu wangapi wakisema tuende mambo ya siasa ya kuimpeach ama nani? Wale watu wanaongea ni viongozi.
Okay.
Na kusema viongozi wanaongea, usidhani vile wanasema ndivyo wale watu wako huko wanasema. Lazima tusikizane.
Okay.
Na kusikiza, sisi tunasikiza watu wa chini na tunawauliza. Hawataki siasa.
Kabla tupokee simu kadhaa, mheshimiwa, nitarudi kwa swali ambalo nilikuuliza awali. Wananchi wako wapi katika mazungumzo haya yote? Kwa sababu serikali hii imeingia mamlakani na ni miaka 2 tu, hata hatujafika katikati ya muhula baada ya uchaguzi uliopita, na tayari kuna ming'ang'ano ya sijui kingpin, sijui nani awe msemaji, sijui nani apeleke taarifa gani, sijui wapi na kadhalika. Na mwananchi anaendelea kutaabika tu na kupitia changamoto ambazo
Wanasema actually Dalmas ya kwamba ni kwa sababu ya matumbo yenu, Mheshimiwa Munyoro.
Hiyo, na ni vizuri mimi niseme nakubaliana na wananchi.
Wananchi wako wapi katika mazungumzo haya?
Okay.
Vile wanasema kazi ndio inastahili kuwa inafanywa saa hii. Sababu tukianza siasa, mnajua tuko, in fact we were sworn in September. Saa hii ndio tumemaliza miaka 2 tangu siku ile.
Yeah, 2 years is a lot, Mwesh. 2 years is a lot.
No, I'm saying ukiangalia sasa ule muda pia umebaki ni miaka 3.
Yeah, okay. Okay.
Tukianza siasa leo, watu watachoka sana.
Very true. Very true.
Hakuna kazi itafanywa. Sababu tukianza kama hiyo impeachment motion ikikuja, ikuje, tuanze kulimana huku, watu hawapendi hayo mambo. Unaona, tunaanza kuingia kwa ni kama, I don't know what to say in Kiswahili, tunazunguka tu mahali, tunapigana tu, tunapakana matope, tunafanya hii, lakini ule, I mean, ile kazi watu wametupatia tufanye, hatuwafanyii.
Okay.
Na hiyo sasa changamoto ni hiyo kwa wananchi, sababu wao bado wanagojea. Mi kule kwangu tuko na barabara zetu za Mau Mau, bado tunagojea tufanyiwe, zitengenezwe, ndio watu waone mahali ya kupitia.
Tuko na mambo hii ya stima bado sisi tunataka kuweka. Unaona? So mambo ni mengi. Tuko na barabara zetu zimeharibika, zingine za lami tunataka tutengenezewe. Na tukianza siasa tutakuwa tunasimamanga hapo badala ya kuongea mambo ya hiyo development tunaongea siasa.
Na nyinyi tayari
Two things, mheshimiwa.
Hiyo mimi na support.
Two things, mheshimiwa. Tulikuwa na Mheshimiwa Eugene Wamalwa, party leader wa DAP Kenya, na akasema ule wembe ambao utamnyoa Rigathi Gachagua hautakuwa hata na maji. Utamnyoa tu.
Unajua
Ekuru Aukot akasema papa hapa tukiwa naye jana tu, akasema ya kwamba Rigathi Gachagua will not be Ruto's deputy come 2027.
Na sisi, by the way, sisi tunasimamanga na serikali ya William Ruto na Rigathi Gachagua. Acha nikwambie.
All right.
Kama haya mambo yote yanaweza fanywa 2027, ndio mseme 2027 tutatoa huyu, tuweke huyu. Wafanye hivyo.
Okay.
Lakini kwanza kusema ati tunataka kuimpeach deputy president sahi, alafu tulete mwingine. Nini itafanya huyo mwingine asikuwe impeached? Sasa mkisema mtu yule atasimamia ni CS, na nakumbuka saa ile tulikuwa na shida ya majenzi hapa, si walisimamishwa kazi? Sasa huyo atakuwa anafikia rais namna gani?
Okay.
Kama ni yeye atasimamia mambo yenu.
The truth is Rigathi will not be Ruto's deputy come 2027.
Mambo ya Hiyo huwezi sema the truth. Wewe haujui, hiyo ni siasa. Utaiona ikifika. But acha niseme kitu moja.
Rais mwenyewe alisema kwamba huwezi ukajua toka saa hizi mpaka 2027.
Wewe hii mambo ya siasa, na msiwahi sahau, has no permanent enemies or permanent friends.
Yeah. Okay. And permanent friends, permanent interests only.
Yes.
Okay.
Sasa mambo ya Eugene na mambo ya kwa heshima Ekuru Aukot alisimama na akaona vile aliona aliposimama.
Yeah. Okay.
Akaanguka bila kupigwa.
Sasa kuanza kuongea kwa yule mtu amekalia kiti cha deputy president, usidhani amefika hapo sababu ni mjinga.
All right. Okay.
Amefika hapo sababu yeye alifanya hesabu yake na ikaingiana.
Okay.
Hesabu za siasa unafanyanga saa zingine zinakataa, saa zingine zinaingia. Na yeye alifanya yake na ikaingia, na msiwahi sahau. Yule deputy president tuko naye leo. Na ndio na saa ingine naonaga kama anadharauliwa ama watu wanaona kama hastahili. Amekuwa MP one term.
Okay.
Na mtu kutoka MP awe one term, ya pili ni deputy president. Huyo mtu usimchukulie tu hivi hivi.
Okay.
Ni mtu anajua vile anafanya. Na ni vizuri aheshimiwe, tuache kumdharau ama kuona yeye maybe hata havai nguo vizuri ama hakai vizuri. Sijui anadharauliwa nini.
Lakini kama mtu hajavaa nguo vizuri tusiseme jamani.
Sasa ukisema itakusaidia nini?
Haitasaidia sana hiyo.
Haisaidii. Wewe fanyiwa kazi.
Yeah, very true.
Lakini usidharauliwe sababu ulifika mahali Mungu alikupeleka kwa mapenzi yake mwenyewe na ukafika.
Okay.
Yeah, na ndio naona kuna watu wako na uchungu sana sababu ni yeye yako hapo. Kuna watu wanaumwa sana sababu ni yeye yako hapo. Na ni vizuri pia wajue siku ile au ikifika, siku ile Mungu atasema ni wewe, atakufikisha mahali unastahili kwenda.
Okay. Alright, ndio wewe utaenda tu. Alright, 33 dakika zinakatika baada ya mwendo wa saa 2. Naona simu zinaita sana sana tu hapa. Nambari ya simu ni 0719 bila shaka 102 700. Kama kuna maoni, Mheshimiwa Joseph Munyoro yuko hapa, mbunge wa Kigumo, na anasema Murima uko imara behind the deputy president.
Yeah.
Anasema gusa kila
Bora usiguze
Juzi nilikuwa naangalia kwenye gazeti la The Standard jana, na wanasema immediately Ruto is repeating the same card that Uhuru played on his deputy.
mahali lakini wachana na mlima.
Why? Baada ya kutoka Ujerumani, Dalmas, immediately trip ya kwanza ilikuwa Mlima Kenya. Anakuja anasema I'm stamping the authority here that despite everything I will still get this Mlima.
Na labda unanichochea kumuuliza mheshimiwa swali. Unadhani kwamba support ya Rais William Ruto katika eneo la Mlima Kenya sasa hivi ikoje ukilinganisha na mwaka 2022?
Mwaka wa 2022, yeah.
Nakuuliza hivi kwa sababu kuna marafiki wapya wamekuja katika serikali, broad based government, wameita hivyo wenyewe, na vile vile tofauti hizi kati ya naibu rais pamoja na rais. Unadhani kwamba rais support yake mlimani iko intact ama hali ikoje kwa ground?
Tulitembea naye Murang'a.
Okay.
Na zile tulienda Kiharu, tulienda Gatanga, tulienda Mathioya. Na niliona bado rais bado watu wanamsikiza.
Okay.
Hawajaachana na yeye waseme ati huyu hawamtaki.
But ile kitu itatusaidia na pia yeye imsaidie kwa kura zake za 2027 ni ile kazi watu wataona imefanyika, cause watu wa Mlima Kenya wanakuanga watu development conscious.
All right. All right. Very true. Very true.
Na usipo waguza mahali wanastahili kuguzwa, waone kama walichengwa, hapo mtakosana.
I agree, Mhesha.
Na sio kiti ya rais peke yake, hata ya wabunge, hata ya MCA, hata ya governor.
Hata yako pia.
Yes. Mkikosana na wananchi wa kwetu hivi, waone kama unawapeleka ama unawapeleka mahali hawastahili kwenda, wanaachana na wewe.
Hawatakushughulikia. Yeah.
So hiyo ndio itafanya serikali yetu either irudi ama wananchi waseme hatujafanya kazi. So ombi letu, hawa watu wameanza siasa saa hii, hawa watu wanatafuta spokesman, tuwaulize tu kwa unyenyekevu, wawache tufanye kazi, ndio tukifika wakati wa siasa kazi yetu itakuwa rahisi.
All right. Yeah.
Cause kama umefanya kazi, by the way, unaonanga hata wajumbe, kazi yako ya kurudi kwa kiti ni rahisi saa ile wananchi wanasema umewafanyia inakuwa ngumu sana saa ile wanakuambia wewe tunakuonanga tu ukipiga siasa wewe ni siasa kutoka asubuhi mpaka jioni.
Very true. Kabisa. Hatuja kuona kwa ground.
Okay, kuna maswali na kuna opinion. Ya kwanza ni hiyo ameuliza mambo ya deputy president kuongea mambo ya mlima. And I think hata mimi nyinyi mmeona kuna meme inasemanga nani ana kwao. Kila mtu ako na kwao. Na hata yes, na ukienda mpaka mahali unaenda huku Nairobi na wapi unasukuma, bado kuna mahali ulitoka.
Very true. Very true. Yeah. Yeah.
Na hiyo ndio naonanga kama mwenyewe akiongea anaongea mambo ya hawa, lakini hasemi anaongea mambo ya mlima at the expense ya mambo ya nchi nzima.
Okay.
Na hiyo sasa ndio nataka tuelewane. Mambo ya Adani hata sisi tumeuliza maswali mengi sana. Sababu ilipokuja hii ya airport, tulikuwa tunasema hata kwa group zetu tuelezewe. Sababu si clear, hatujui nini inaendelea, na tunataka kuelezewa haya mambo yalifanyika lini. Sababu unajua hii Kenya mahali tunafika kuna mambo mengi sana tunafanyanga. Lakini ukienda kotini ile mambo mingi inasimamishwa na koti.
Okay.
Ni kitu inaitangwa public participation.
All right.
Cause katiba ya 2010 iligundua yule mwenye nchi ni mwananchi, sio ya viongozi, sio walio na vyeo ama ambao wameketi wapi.
Okay.
So kama hujauliza wananchi vizuri, hata saa hii kuna bills nyingi hata na za bunge unaendanga unasikiza watu wamesema wameenda kotini, hii haikufanywa public participation, inarushwa nje. Ni vizuri pia tuelezewe na tujue hii man, sababu hata saa hii hatujajua vizuri.
Okay.
Ile kitu tunaambiwa saa ingine unaambiwa ati hii ni deal watu wana discuss, hii ni proposal, ilitoka wapi, inaenda wapi. Hata hayo maswali sisi tunauliza na tutaulizia mpaka kwa ndani ya bunge, ndio tuelezewe ukweli.
Okay. Yeah.
Na tukienda kwa wananchi, yes, sisi tumerudi juzi.
Senators already washauliza. Yeah. We are waiting for the members of parliament. Juzi mlikuwa recess by the mmerudi juzi, okay.
Yeah, tulikuwa recess. So lazima tuulize haya. Mambo ya Kindiki kuwa choice ya president.
Yeah. Yeah, president, yeah.
Actually it was a reverse, ilikuwa kinyume.
Okay. What do you mean?
Wale watu walikuwa wamechagua wakasema wanataka waende na Kindiki.
Okay.
Si ilikuwa inafanywa voting? Hiyo ni mambo iko kuwazi.
All right.
Lakini rais akasema yeye anaenda na huyu, na ni haki yake kusema hivyo, sababu yeye ndiye anatafuta kiti na yeye ndiye anaangalia wale watu wanaendana na wao na vile anaona ile strength tunaitaga SWOT analysis, unaangalia strength, weaknesses, opportunities, what.
Yeah.
Na sasa hata saa ile mimi naenda kwa constituency yangu, ni mimi nachagua wale watu tutafanya kazi na wao saa ile nimepata kuchaguliwa.
Okay. Very true. Yeah.
Kwa hivyo hiyo ni haki yake na imesimama. So wale watu pia wameongea juu ya kazi, sisi tunasimamia hapo.
All right.
Tuache siasa. Haya mambo ya kusema mnakuja kuimpeach Gachagua, hiyo ni siasa. Mambo ya kusema mnataka spokesman aende afanye kazi ingine ile inastahili kufanyiwa na deputy president, hiyo ni siasa. Mambo ya kumdharau aliyechaguliwa kama naibu rais, bado hiyo ni siasa. Tukubali tuko na miaka ingine 3, na unasikia wananchi vile wako na anger, inaitwa aje kwa Kiswahili hiyo?
Yeah.
Hasira.
Hasira.
Hasira, sababu wanaona hawa watu ni kama wanatuchezea, na sisi tunaona pia Hii mchezo imeanza mapema sana.
Yeah.
Sisi tushikane, tufanye kazi, wakati wa uchaguzi ukifika, sisi ndio tutakuwa tunarudi kwa wananchi.
Sana tena, sana tena.
Mheshimiwa, nani alianzisha huu mchezo? Unajua kuna Mkenya hapa ambaye amesema kwamba naibu rais aruhusiwe kuwa kiongozi wa eneo analotaka kuwa kiongozi wa eneo fulani, lakini patafutwe naibu rais ambaye anaweza akawa naibu rais wa Kenya.
Unajua hilo swali, na ndio nasema kuna tofauti. Ndio nimekuja hapo kwa nani hana kwao. Wacha nikuulize.
Hata Dalmas ako na kwao.
Hata wewe uko na kwao.
Hata mimi niko na kwetu, wewe uko na Kigumo.
But wacha nikuulize. Yes.
Sasa somebody must belong somewhere.
Ile kazi
Lakini sio ukiwa naibu rais jamani.
kazi naibu rais alipewa na hajafanya ni gani?
Naibu rais.
Yeah. Okay.
Na nataka niseme hivi. Tukienda tuambiwe huyu naibu rais hajafanya hii, hajafanya hii, hajafanya hii. Na tuletewe sababu ukienda kusema mnataka kumtoa mtu kwa kiti, lazima ukuje na vile unaona hata governor anaambiwa hajafanya hii, hajafanya hii, hajafanya hii. Tuangalie tuseme kweli hajafanya.
Okay.
Sisi tutakuwa tunasema huyu hafanyi kazi yake. Lakini leo ukiuliza hata wale wanamtukana, ni nini naibu rais hajafanya ama amefanya kinyume na kile anastahili
Alright. Okay. So
Kwa hivyo Mheshimiwa
kufanya.
mheshimiwa, come 2027 na rais aseme I don't want him to be my deputy, what happens?
Munyoro,
Hiyo ndio nasema sisi tutaona ikifika wakati huo, sababu yeye ndiye president na hiyo ni right yake.
Okay.
Lakini mjue term yao inaanza leo mpaka 2027.
2027, okay.
Na mimi ningependa kuona hiyo kampeni ile uko na sitting deputy president ako Karen kwa ofisi yake, na uko na mtu mwingine mnapiga siasa na yeye, na unasema sasa huyu ndio the future.
Kuna wachanganuzi wadadisi wa masuala ya kisiasa wanasema ya kwamba what Rigathi is doing, anajitoa kwa ngori.
Unaona kweli kama kunaweza kufanyika kitu kama hiyo? Ngori gani hiyo?
Ngori ya hii gava yote, na unajua kuna ngori.
Hapana. By the way, hata mkiongea na yeye hajawahi sema anataka kutoka kwa serikali ama yeye aseme amechoshwa na serikali.
Okay. Okay. He wants to be the good one.
Because he wants to be in government.
Okay.
That's why we look for this nani anatafutaka serikali ikifika miaka 2 unaanza kutafuta ingine. Na hii bado uko na miaka 3. I mean, mnaelewa?
Former President Uhuru Kenyatta has a hand in all this?
Ni kama No, I don't think so, and I have no idea hiyo, sababu mambo ya retired president sijui kama wanaongea kama hawaongei. Na uzuri,
Hiyo ndio ilikuwa tetesi, hiyo ndio ilikuwa tetesi actually.
na wacha nikwambie, uzuri ni kuheshimu mtu vile rais amefanya.
Okay.
Tunamheshimu sana Uhuru Kenyatta. Alitoka uongozini na yeye akaenda mambo zake. Umesikia akiongea mambo ya siasa? Haongei. And inastahili kuwa hivyo. Ndio wale wengine wamekuja wanaongea. Lakini kama wanaongea na deputy president, hiyo ni haki yao. Kama wanaongea na rais ni haki yao na ni haki yake. Sababu pia kuna mawaidha anaweza kupatia ikusaidie. Huyo mtu amekalia hiyo kiti miaka 10, anaelewa.
Mheshimiwa Munyoro, ni rahisi kabisa. Mshaurini naibu rais Rigathi Gachagua awache watu wanaong'ang'ania usemaji sijui wa wapi na awe naibu rais, wachape kazi na Rais William Ruto.
Yeah, very true. Can he be the deputy president of the country?
Let him just be the deputy president. Awachane na ndio maana karibuni tutaona sasa Ndindi Nyoro pia ukisema haya Ndindi Nyoro pia naibu rais asijishushe katika kiwango hicho.
Well, hapana.
Wacha naibu rais abaki naibu rais, atembee na Rais William Ruto, wachape kazi.
Naibu rais bado ni naibu rais. Naibu rais hang'ang'ani na mtu yeyote. Naibu rais hajaongea mambo ya mtu yeyote.
Okay.
Na mniambie kama mshaisikia akiongea. Wale wanafanya hivyo ni wale wako huku chini wanamchimba. Hakuna naibu rais haja focus yake haijatoka mahali kwa kazi ile anastahili kufanya. Wale na ukienda unasikia, hata ukisikia akiongea mambo anasemanga na huyu anafanya kazi, huyu ni mfanyakazi na mjua tumefanya na yeye, tumetoka mbali.
Yeah.
Sababu anaelewa yeye ndiye ana cheo kubwa.
Tumesalia na kama dakika 10 Mhesh, na haitakuwa vizuri ikiwa hizi dakika 10 tutazimaliza kwa kuzungumza mambo ya Murima na maswala kama hayo. Ulikuwa na agenda, you had a manifesto kwa wakazi wa Kigumo.
Yes.
3 years to go, wanategemea nini wakazi wa Kigumo?
Mimi nilikuwa na agenda ya kusaidia watoto kusoma.
Okay.
Nilikuwa na agenda ya kufanya renovate. Shule zetu zilikuwa mbaya sana. In fact, Kigumo nafikiria ni one of the few constituencies bado tulikuwa na shule darasa chini ni mchanga. Na hizo zote Tumeziangalia. Nataka tukimaliza, sababu niliwaahidi hizo ni mambo, ukiwauliza hata mwananchi anaweza kuambia yale tulikuwa tunaongea, mambo ya bursary, mambo ya renovations, mambo ya kuensure zile barabara zinaingia mahali, sababu ndio wananchi wetu wanatumia, tunazitengeneza. Saa hii tumetengeneza barabara za murram 23. 23.
Amazing. Amazing.
Hata ukienda kwa site yangu ya Facebook tumezilist.
Yeah, nimeziona.
Darasa.
Nimeziona actually.
Tumeweka darasa karibu saa hii nafikiria shule karibu 60. Kuna zingine zinaendelea. Na nataka kuwahakikishia tukimaliza huu mhula, 5 years, hakuna darasa ya mtoto wetu atakuwa anasomea darasa.
Tutakuja Kigumo, Mhesh, usije kama unazungumza hapa tu.
Mkuje. Mkuje, enda site yangu utaona hizo vitu.
Tutakuja Kigumo. Tutakuja Kigumo.
Tiles, watoto wanasomea mahali pazuri na shule zinakaa vizuri.
Alright.
Tukakubaliana zile pesa tutapata za stima tutaweka kwa zile maeneo zimekaa miaka nenda miaka rudi bila stima. Tumeanza na umesikia, ukiuliza wananchi wa Rũgongo Rũraya kule Kenyona watakwambia, ukivuka Kaderedu watakwambia, Githunguri watakwambia. So haya mambo yote sababu watu walikuwa wakipiga siasa wanakuja wanasema tutamwekea stima, tutamwekea stima, tutamwekea, tunafanya. Nikawa promise shule mahali inaitwa Gesha na tuko karibu kuanza kujenga hiyo shule, sababu tulikuwa tunatafuta shamba tununue, sababu watoto wa class 1 unaonanga wanatembea karibu kilomita 3 kwenda shuleni. Tumepata na tunajenga. Kagari ile town kubwa sana, ni kubwa kabisa, haina shule. Tukaongea na governor akatukatia shamba, but hiyo process haijaisha ya polytechnic, tujenge shule. Haya mambo nayasema sababu nilipromise hao watu na nataka tukifanya siasa tukue tunaangalia haya maneno.
Yeah, very true.
Soko zetu, soko ya Kangari iko karibu kuisha. Nilipata ikiendelea. Tukatafuta pesa, nikabarikiwa nikapata pesa hii budget ya mwaka huu, na hiyo soko inastahili kuisha. Ni ya ghorofa 5, iko mpaka na cold rooms, na ndio tunataka barabara za Mau Mau ziishe, ndio watu wetu wanavuka Nyandarua wanachukua viazi wanakuja wanaweka huko wanauza.
Ah, amazing.
Barabara, I mean, soko ya Muthithi tumeanzisha kama mwaka moja. Saa hii tulikuwa na CS hapo akaona haikai vizuri vile, nikamwambia sababu ni flat roof atuongezee pesa, tunagoja tupewe pesa na PS ndio iendelee na iwekwe roof. So haya mambo yote nayaongea sababu ni mambo nilipromise watu wangu na ni mambo nimefanya.
Na sasa hivi kuna mjadala kuhusiana na kuweka pamoja, umetaja basari mara kadhaa. Kuna mjadala kuhusiana na kuweka fedha hizi zote za ufadhili wa elimu katika kikapu kimoja.
Yes.
Unasemaje?
I support that. But shida tu ni vile hizo pesa zitakuwa administered.
All right.
Na mnawaambia hivyo sababu ukiangalia pesa ya capitation hii inapelekangwa shule, unapatanga saa ingine inachelewa. Walimu hawana namna, hawana sababu pesa ikiingia kwa kikapu cha serikali, hiyo pesa inakuanga ya kutumiwa na vitu mingi. Lakini ya basari sisi tunataka hiyo administration iwe so clear, na hiyo pesa hakuna mtu anaweza guza. Inaenda direct. Sababu tukisema tena itaenda kama hii ya capitation, ina delay miezi 3, term inaisha, usikiange shule zingine hazijapata pesa. Sasa si tutamaliza watoto wetu? So ni vizuri hiyo pesa yote iletwe pamoja, tujue ni pesa ngapi, lakini tuhakikishe administration, ile sheria tutaweka itakuwa ya kusaidia.
Okay.
Yeah.
Ungekuwa na uwezo wa kumshauri Rais William Ruto tukimaliza kipindi, miaka miwili imekwisha, sehemu kubwa ya miaka hii imekuwa na mambo mengi Siasa zinapigwa, maandamano sijui mara tatu ama ni mara mbili, migomo ndo hiyo imekuwa chungu nzima, na baadhi ya watu wanahofia kwamba huenda punde si punde tukashtuka tuko 2027 na hakuna kitu kikubwa
Sana.
kimefanyika kabisa.
Kimefanyika. Unaweza ukamshauri rais kufanya nini?
Mi kitu cha kwanza najua ile kazi rais anafanya inakuwa kazi ngumu sana.
Alright.
Sababu ya kubalance yale mambo yote yanatendeka nchi ni kazi ngumu. Na ningependa tu sisi, na ningemuuliza hata tukionana ni mshauri, yale mambo yatakayotusaidia ni maendeleo.
Okay.
Na najua kwa roho yake, sababu hata yeye akiongea anatakanga mambo iende vizuri, lakini saa zingine mambo inakwama.
Okay.
Kama ile mipango alikuwa amepanga na zile pesa angecollect na bili ya hii, sasa hiyo ilirudi nyuma. Sasa hata yeye ako na changamoto. But mimi namshauri aendelee kuangalia ile kazi atafanyia wananchi, ndio tukifika ule uchaguzi atakuwa na kitu ya kuambia mimi nimewafanyia.
Ni hii ndio nilifanya.
Yeah.
Mwesh, I understand wewe ni mfanyi biashara.
Ku cycle kutoka kwa biashara mpaka kwa siasa. Kuna time unakaga hivi unasema, ai, afadhali ningekaa tu kwa biashara yangu tu.
Ni mambo gani haya niliingia? Kabla jibu, niliwahi piga story wakati fulani na mwakilishi wadi katika kaunti ya Bungoma ambaye wakati ule alikuwa rafiki yangu.
Alright. Okay.
Aliwahi niambia kwamba wakati mwingine akianza kufikiria kwenda kushinda bungeni kupitisha sijui miswada sijui mambo gani, anaamka asubuhi mapema, wananchi tayari washapanga foleni, sijui mwingine sijui nini sijui nini matatizo.
Yeah, wanakuja kwako mheshi, unasema ai,
Wakati mwingine wanajiambia, ah, afadhali ningebaki kuwa mfanyabiashara.
kazi gani?
Mweshi.
Ni kazi ngumu, lakini kunalingana, sababu hii kazi ni mara mbili.
Yeah.
Either unataka kuhudumia wananchi ama unataka kuwa kiongozi.
Alright.
Kuna wale wanataka ni cheo. Ukitafuta cheo inakuwa kazi ngumu sana. Kama ni ya kuhudumia wananchi, saa ile mimi napatia watoto basari, ama saa ile tunatengeneza shule, naenda hapo naiona, nasikia raha, watoto wanafurahi, hiyo kitu mimi kwa roho yangu inakuwa mzuri.
Yeah. Alright.
Saa ile unapata watu hawakuwa na kabarabara umewatengenezea, wanakuambia asante, unaona hiyo ndio kuserve watu.
Unasikia raha, okay. Yeah.
Saa ile mama hakuwa na stima, anaenda anaweka stima on kwake, hiyo it makes you happy.
Makes you happy. Yeah.
Ni kazi ngumu sababu sasa in fact ile kazi kubwa sana inakuwa kazi kwa committees. Because hiyo ni kazi unafanya kama uko kwa ofisi.
Yeah.
Mnaangalia hizo miswada, mnasoma, mnakaa kwa mkutano, saa ingine mnafanya mkutano kama saa ile tunafanya public participation ya finance bill, unaonanga tunatoka kutoka siku 10, kutoka asubuhi saa ingine mpaka midnight.
Yeah.
Mnasikiza tu, mnaandika tu, tena mnaenda kuandika report.
Alright.
Yaani ni kazi ngumu, si rahisi.
Lakini kuna mtu ananinongonezea, lakini si kuna kapa DM. Alafu kulikuwa mpaka na taarifa kwamba kuna wale wabunge wanakuja wana sneak in, wana sign, wanaondoka.
Hiyo iliisha.
Wanakuja tena wana sign, wana
Hiyo iliisha, hiyo ilipunguzwa hata actually.
Ilikuwa na wacha nikuulize, kazi unatoka asubuhi mpaka jioni.
Yeah. Kuna shida gani ukipata kitu?
kuna
Hiyo sio shida, ile in fact unalipwa. Yani sitting allowance ilitolewa.
So nataka tumalizie na swali la mwisho Mheshimiwa Joseph Munyoro ambaye ni mbunge wa Kigumo. As it is ni kwamba UDA imegawanyika mara mbili. Kuna kambi ya Deputy President na kambi ya Rais. Where are you?
Hakuna kambi ya deputy president na kambi ya rais.
Okay.
Kambi ile iko na mimi niko ndani ni ile ya rais na deputy president.
Okay. Yeah. Okay. Mheshimiwa Joseph Kigumo, Member of Parliament kutoka maeneo ya Kigumo. Wow.
na lazima niseme ukweli, ametuangusha sana Didmus Barasa.
Yeah. Labda ameogopa, labda amemwogopa Mheshimiwa Joseph Munyoro hapa.
Ameniangusha. Mambo huwa hayafanywi hivyo bwana. Mambo huwa hayafanywi hivyo bwana.
Ama labda chopa imeleta shida.
Labda Msikilizaji, usisahau KenyaLeo ni kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Alhamisi kuanzia mwendo wa saa 1 hadi mwendo wa saa 2:30, lakini leo tumekwenda hadi saa 3 kwa sababu ya matangazo ya mpira kati ya Atalanta na Arsenal. Naona tayari wana michezo wanapisha pasha pasha misuli moto hapa kuweza kuingia kufanya mambo, na vile vile usisahau kwamba tulikwenda audiovisual.
Yeah.
Kwa hivyo kama uwezi ukatusikiliza kupitia mitabendi, tupate pale Facebook Live, tupate YouTube Live, kila mahali live, na mambo yanakuwa shwari. Mimi naitwa Dalmas Sakali.
Naitwa Solomon Zuli, tukutane asubuhi panapo majaliwa kwenye kipindi cha Maisha.